Sasa niambie mdogo wangu Derrick, hivi hapo umepapenda? Mimi hili eneo huwa nalipenda sana. Huwa napenda kuja hapa na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Josephine. Siku moja nitakuja naye na wewe utamuona. Wewe umepapenda? Wewe hujapapenda useme, tuweze kwenda sehemu nyingine.
Yaani kiusema kweli dada Jennifer, hii sehemu ni sehemu ambayo naipenda sana. Katika sehemu zangu zote za kutembea, hapa ndo napapenda zaidi. Nimeshawahi kuja hapa pia.
Oh, kumbe. Kwa hiyo ulikujaga na nani hapa? Nani huwa anakuletaga?
Hapa nilikujaga na mama. Mama pia anapapenda nafikiri. Kwa hiyo siku hiyo tulivyokuja hapa aliniambia ni sehemu yake nayo anayoipenda. Kwa hiyo na mimi pia napapenda.
Oh, kumbe. Kwa hiyo mamangu ndo alikuleta hapa. Mimi nilikuwa sijui. Mimi nilidhani labda mamako mzazi. Hivi, hebu nipe historia yako. Kwa hiyo nyie kwenu ni wapi na mama yako na baba yako wanaishi wapi eh? Hebu nipe historia yako basi jamani, niweze kujua zaidi.
Sawa dada, hakuna shida. Mimi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam na wazazi wangu pia ni wako hapa hapa, ila tumetokea mkoani. Ni mkoa wa Iringa. Lakini kutokana na wazazi wangu kutokuwa na hali nzuri ya kimaisha, hali yao ilikuwa ni mbaya sana. Ikabidi wanipeleke katika kituo cha kulea watoto wasiojiweza. Ndio hapo kanisa lile ambalo lipo karibia na mtaani kwa wazazi wangu waliponichukua na kuanza kunilea. Na baada ya hapo ndipo baba yako akaja kunichukua pale kituoni. Kwa hiyo ndio hivyo tu dada Jeni, sina historia ndefu zaidi ya hiyo dada.
Oh jamani, kumbe ndio hivyo. Pole sana lakini tunajua sio wazazi wote ambao wana uwezo wa kuwalea watoto wao vizuri na kuwapatia mahitaji yao kila kitu. Kwa ni kila sababu ya kushukuru hilo kanisa ambalo walikuchukua na hatimaye ukaweza kukutana na familia yetu. Karibu sana kwenye familia yetu. Ila natamani kitu kimoja. Siku nipeleke kwa wazazi wako, nipate kuwaona na mimi. Umesema baba yako pia yupo na mama yupo, si ndio? Au huwezi kunipeleka? Hebu niambie.
Ni kweli usemavyo dada Jennifer, maisha kweli hayawezi kufanana, kila familia ina maisha ya tofauti. Kuna zenye maisha ya juu na zenye maisha ya chini na ambazo zina maisha ya chini kabisa. Ambapo unaweza kukuta wengine, yaani hata msosi wa mlo mmoja wanakuwa wanakosa kabisa. Yaani wanajua, yaani hawajui washinde vipi hiyo siku. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, sisi ilikuwa ni angalau kidogo, lakini ile kanisa wakanionea huruma wakapata kunichukua. Na kuhusu kupeleka, nitakupeleka dada ukiwa tayari, ila baba kwa sasa hivi hayupo, yupo mama peke yake. Nahisi atakuwa amesafiri, ameenda si mkoa gani, sijawasiliana nao bado dada. Utaniambia tu ukiwa tayari, hakuna shida kabisa.
Haya basi sawa, nashukuru sana mdogo wangu kwa kuwa umeweza kufunguka sana na kuniambia historia ya maisha yako. Basi mimi nitakwambia siku nikiwa tayari nitakwambia. Kabla sijarudi chuo inabidi tufanye safari tuweze kwenda tukawaone jamani. Nadhani pia utakuwa umewamisi sana. Naona tumekaa vya kutosha, si tunaweza kurudi sasa hivi au maana huko nyumbani mama atakuwa ameshaanza kupiga kelele sasa. Mbona hawarudi sijui nini? Ninavyomjua mama yangu. Sijui. Hebu twende zetu. Yaani tangia Jennifer ametoka na mdogo wake mpaka sasa hivi hajarudi. Sijui anamzururishia wapi mwanangu huyu. Asije tu akanipotezea huyo mtoto. Ninavyompenda. Yaani sijui atakuwa amempeleka wapi. Warudi tu haraka, si nimpigie simu. Warudi tu kabisa maana nina jambo nataka nizungumze nao pamoja na baba yao, maanake naye amesharudi. Tuka tupange safari, tukapate kwenda kuwaona wazazi wa Derrick. Maana siku ile wameenda mimi sijakwenda. Na sasa hivi Jenny yupo nyumbani, itakuwa ni jambo zuri sana. Inabidi tupange ni lini tutaenda. Sasa na wenyewe wanakawia kurudi. Yaani anaweza akamzururisha huyu mtoto mpaka akamchosha jamani. Jennifer naye.
Yaani mama Jeni na hivi vikao vyake sijui ni vikao vya nini. Najaribu kumuuliza aniambie kinahusu nini, lakini ananiambia nisijali nisubiri tu. Anawasubiri Jennifer na Derrick warudi nyumbani. Mimi ameshaanza kunipa wasiwasi. Kitu gani ambacho anataka atukalishe kwa pamoja eh? Mara ya kwanza sijawahi kuona anakalisha vikao watu. Mimi ananipa wasiwasi kabisa. Isije kawa amegundua jambo lolote. Mimi nimeshachoka kabisa jamani. Huu uzee wangu huu itabidi kesho tena nikapime. Maana pressure inaweza ikawa imeshaanza kupanda tena. Haya maisha jamani.
Ya kuishi tu na hofu hivi sijui yataisha lini. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie jamani.
Cha usiku mwanangu, jitahidi leo chakula cha usiku kiive mapema, maana nataka tukisha kula kwa pamoja, niitishe kikao, tuweze kukaa pamoja tuweze kuongea jambo moja hivi. Sawa mwanangu? Naomba ujitahidi kidogo. Wakina Jeni tu akisharudi, tunakaa mezani, tunakula pamoja. Sawa? Baada ya hapo nitafanya kikao cha familia. Sawa mama, hakuna shida. Namalizia kupika muda si mrefu. Nitakiandaa tu mapema mezani mama. Sawa basi, naomba ufanye hivyo. Ngoja nirudi zangu chumbani. Nahisi kama baba Jeni anaongea na mimi lakini hajui kama nimeshatoka nje. Haya basi, fanya kama nilivyokuagiza. Kila kitu kiweze kuwa vizuri. Sawa mwanangu? Makubwa leo. Kikao? Ingia nimekaa humu ndani sijawahi kusikia kitu kikao. Sijui ka familia nzima inakaa pamoja izungumze. Sijawahi kuona kwa kweli. Kwani kuna nini? Sijakaa kuna jambo limetokea mimi sina habari, maana na mimi kazi yangu ni kushinda tu jikoni. Si mchezo. Sijakaa amenigundua mwenzangu na mambo yangu ya kuwangawanga usiku. Ngoja nikafiche mavitu yangu vizuri, yasije yakaonekana nikapata shida bure, nikashindwa kuyatumia tena siku nyingine. Ngoja tu nifanye kama alivyoniambia. Lakini hata sijamuuliza kikao chenyewe kinanihusu au hakinihusu mimi. Maana mimi sio memba wa hii familia. Nafanya tu kazi hapa. Sijamuuliza wala sijui nimesahau vipi. Si ndo kiwewe cha kukamatika na kuwangawanga kwangu. Sijui akanipiga mawe mie. Hebu nitulize mdomo wangu.
Mama, mama, si tusharudi. Maana sio kwa simu hizo ulizopiga jamani. Yaani utafikiri sijui kuna kitu gani. Kwani leo kuna jambo gani la dharura eh? Maana mimi sijawahi ona kabisa unavyotuharakisha rudini rudini. Jamani, mimi siwezi kumpoteza mdogo wangu. Naanzaje yani kumpoteza? Mimi mtu mzima jamani. Tatizo yeye ni mama, mnanionaga bi bado mdogo kila siku. Mimi nishakuwa mkubwa. Haya tusharudi ndo mje, hicho kikao ndo kikao gani? Au ndo mpaka tule tena jamani? Mimi nishachoka, nataka nile nilale.
Mi naona mama alikuwa na wasiwasi tu wa bure. Yaani anahisi wewe unaweza ukanipoteza jamani, dada yangu. Hamna bwana, mimi pia mwenyewe pia siwezi kupotea. Mimi ni mkubwa vile vile. Yaani hata ukinipeleka mjini, ukiniambia nirudi nyumbani, narudi mbona peke yangu. Sasa hivi nishajua maeneo. Kwa hiyo mama asijali kabisa. Alikuwa amejipa pressure ya bure. Sisi tumesharudi salama mama.